Eden Hazard, nyota ya timu ya Real Madrid, ameamua kustaafu kutumikia majukumu ya timu ya taifa ya Ubelgiji baada ya timu hiyo kufungashiwa virago kwenye kombe la dunia hatua ya makundi huko Qatar 2022. Nahodha huyo wa timu ya taifa amefunga jumla mabao 33 kwenye mechi 126 ambazo amecheza na timu hiyo tangu akiwa na umri wa miaka 14. Hazard alikamilisha majukumu yake kumaliza wakati ni washindi watatu kwenye kombe la dunia 2018, lakini mwaka huu mambo yamekuwa magumu. Nyota huyo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba, na nukuu hapa alichokiandika: asante kwa upendo wenu, asanteni kwa sapoti yenu ambayo mmekuwa nayo, na asante kwa yote ambayo yametokea tangu 2008. Nimeamua kufikia mwisho kwenye masuala ya timu ya taifa. Maamuzi tayari nimeafikia na nitakumbuka kweli kweli. Hayo ndiyo maneno ambayo aliandika Hazard kupitia ukurasa wake wa Instagram. Timu hiyo ilikuwa kundi F na mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Morocco ulileta mvurugano kwao baada ya ubao wa uwanja Al Thumama kusoma Ubelgiji 0 na mabao mawili dhidi ya Morocco, ambapo watupiaji kwa Morocco walikuwa ni Romain Saiss dakika ya 73 na Zakaria Abubakari dakika ya 90. Timu ya Morocco kutoka Afrika imetinga hatua robo fainali baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Hispania na kuandika rekodi ya kutinga kwenye hatua hiyo kwa mara ya kwanza. Hispania ilishinda kwa mikwaju ya penalti 3-0, ambapo wanatarajiwa kumenyana na timu ya taifa ya Ureno ambayo nayo ilitinga hatua hiyo. Mara ya mwisho kutinga hatua ya robo fainali ilikuwa ni 2006. Makala hii imeandikwa na Lunyamadizo Mliuka na kusomwa kwako nami Sanifa Halifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.